Pindua pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Na hii ni makala maalum ambayo nimekuandalia inakuchambulia nyota ambao ilikuwa lazima wasajiliwe kipindi hiki na kubadilisha vikosi vya timu hasa Simba na Yanga ambazo zitaiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa hapo mwakani. Usajili wa dirisha dogo kwa timu za Ligi Kuu Bara, Ligi Daraja la kwanza na Ligi Daraja la Pili unaendelea tangu ulipofunguliwa Novemba 15 mwaka huu, ikiwa zimebaki siku chache sana kuanzia leo kabla ya dirisha hilo halijafungwa Desemba 15 mwaka huu. Wakati zoezi hilo likiendelea, tayari Yanga imeshatangaza kuwasajili nyota wawili, Fiston Kayembe raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kinda wa Kitanzania Yohana Nkomola. Kwa upande wa Simba bado haijasajili, lakini kuna baadhi ya wachezaji wanatajwa kutakiwa kikosini hapo na ambao wanaonekana wakiingia ni wazi watabadilisha sura ya kikosi hicho kama ilivyokuwa kwa Yanga. Tukianzia kwa Fiston Kayembe, beki huyu anatajwa kuwa ni mmoja kati ya walinzi ambao wana uwezo wa hali ya juu katika kupambana na huenda akaibeba Yanga hasa katika michuano ya kimataifa. Ujio wake ndani ya Yanga unatazamiwa kuwa tofauti hasa katika safu ya ulinzi ambapo ilionekana kuwa na mapungufu kidogo baada ya kuondoka kwa Vincent Bossou raia wa Togo. Kayembe kabla ya kupewa mkataba wa miaka miwili alifanya majaribio na timu hiyo kwa zaidi ya miezi mitatu, lakini wakati akifanya majaribio hayo Yanga ilianza harakati za kumrudisha Bossou ikashindikana. Kayembe anaungana na Nadir HAROUB CANNAVARO, Kelvin Yondani na Andrew Vincent Dante katika nafasi ya ulinzi wa beki wa kati, jambo ambalo linatoa wigo mpana katika safu hiyo kuelekea michuano ya kombe la FA, ligi ya mabingwa Afrika na mechi za kumalizia Ligi Kuu Bara. Kuna dalili kuwa atakuwa kwenye kikosi cha kwanza. Tukienda kwa Yohana Nkomola, hili ni moja kati ya mazao ya timu za vijana ya Serengeti Boys. Amesajiliwa na Yanga baada ya kocha mkuu wa timu hiyo Mzambia George Lwandamina kuweza kuvutiwa na kiwango chake. Huyu ni kinda ambaye anaenda kuingia katika kikosi cha mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara. Ujio wake ndani ya Yanga haumaanishi mara kwa mara atakibadilisha kikosi hicho, bali ataongeza nguvu na kukifanya kikosi hicho kuwa kipana zaidi. Na tukienda kwa upande wa Simba, Asante Kwasi, beki kisiki na tegemeo ndani ya kikosi cha Lipuli FC ya Iringa, anatajwa kutakiwa na Simba ambayo ilianza kumfuatilia tangu dirisha kubwa la usajili msimu huu baada ya kumaliza mkataba wake ndani ya Mbao FC. Kwasi ambaye kwa sasa ndiye kinara wa ufungaji katika timu yake akiwa na mabao 4, anatakiwa na Simba kuchukua nafasi ya Method Mwanjale na Juko Murshid. Mwanjale ambaye amekuwa majeruhi mara kwa mara anatafutiwa mbadala wake ambaye ni Kwasi, lakini pia hata Juko yupo mbioni kuondoka kikosini hapo, hivyo beki huyo wa kimataifa kutoka Ghana ni chaguo la kwanza la kocha wa Simba Joseph Omogi. Tukisalia katika klabu ya Simba, Ismaila Diara. Simba licha ya kuwa na watu wengi wenye safu yake ya ushambuliaji, lakini inahitaji striker mwingine wa kuleta changamoto mpya baada ya kuonekana Emmanuel OKWI kuwa tegemeo zaidi ya wengine. OKWI, John Bocco, Raul Mavugo, Juma Ruizio na Nicolas Giani ndio wanaongoza safu ya ushambuliaji na timu hiyo, wakisaidiwa na Shiza Kichuya anayechezea nafasi ya kiungo mshambuliaji. Ukimwondoa Bocco na OKWI, waliobaki kwenye nafasi ya ushambuliaji wameonekana hawezi kuibeba timu hiyo, na ndio maana Mavugo na Luizio wanatajwa kutaka kuondoka kikosini hapo kumpisha Ismail Diara raia wa Mali anayechezea Rayon Sport ya Rwanda. Diara anaripoti kwamba ameshafanya mazungumzo ya awali na Simba, kilichopo sasa ni makubaliano ya klabu ya Simba na Rayon, kisha ndio uamuzi utoke juu ya mchezaji huyo atakuwa wapi. Diara sifa zake kwanza ni msumbufu kwa mabeki, anajituma na haogopi kupambana na beki wa aina yoyote yule, hivyo akijiunga na timu hiyo atasaidia sana kwenye idara hiyo na kuifanya Simba kuwa na makali zaidi.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua.
Kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Facebook.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.